Sasa karibu tena kwenye NG'ARING'ARI. Najua pia unakaa South Africa sana na mimi nilishai kukaa kule kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya shutuma ambazo nilivyokuwa kule pia nilikuwa nazisikia mimi kama Mtanzania nipo kule. Wewe kama mfanyabiashara unafanya kazi huku Tanzania na kule. Lakini watu wengi wameshajiwekea hii perception kwamba ukiwa mfanyabiashara alafu unafanikiwa, alafu mtu labda akisikia unakaa South Africa, wanachukulia kama South Africa ni sehemu ambayo watu wengi labda Mtanzania akienda South Africa basi labda anajihusisha labda na madawa ya kulevya, biashara hiyo. Wewe kama mfanyabiashara ushawahi kupata shutuma kama hizi au kusikia maneno kama haya na uliyachukuliaje na challenge hii uli deal nayo kivipi?
Unajua zana potofu ya watu wanaamini kwamba watu wanaishi South Africa wanafanya vitu vibaya. Lakini sio kweli. South Africa wanaishi watu tofauti kule wengi sana. Na sio mtu anaishi South Africa akaenda kufanya biashara kama hiyo haramu. Mimi South Africa nimefika. Kwanza mimi natoka Tanzania naenda South Africa, ujue nilitoka, ujue nimetoka form 4 hapa ni. Nimetoroka nikaenda kule, lakini yangu mimi kwenda kusoma. Mwisho wa siku elimu ya kule lazima uwe na vyeti kutoka nazo Tanzania ndio uendelee kusoma. Nimekaa mimi nimeuza matunda, panga matunda chini nimeuza, umeona bana, nimefanya biashara zingine ambazo labda tuseme labda kuuza maji, mimi nishauza maji ambayo watu wanauza hata huko mimi nishauza. Nishafungua duka, nimeuza duka likafa, nimetoka hapo nenda kufanya kazi biashara kwenda kubeba vitu magodauni, nimebeba matunda kwenye maboksi. Mlongo mwingi, lakini mpaka nilipofanikiwa mpaka napata misingi mikubwa sikufanya hizo biashara na sijawahi na sijui zikoje. Mpaka napata biashara kuuza magari, nauza magari sasa hivi, nanunua magari mnadani na yatengeneza kwa mabovu na unga unga nauza na napata faida. Kwa nini nifanye biashara ambayo mimi sasa sijui ya nini? Kwa hiyo imani tu za watu ambao wanaamini vile vitu kwamba South Africa wanafanya hichi kitu. Lakini kwa mimi ni hapana, hivi vitu yani siwezi kufanya.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Okay, moja kwa moja sasa baada ya kuipata burudani safi kabisa litawachoma kutoka kwa Mfalme Mzee Yusuf, ilikuwa chaguo lake Msizo my brother, mfanya biashara mwenye kuupenda muziki wa mwambao ile kinoma noma, anatoa support kwa vijana na ajira ziko pale, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Naomba niende kwenye message yako sasa. Na message ya kwanza aliyebahatika leo inatoka kwa nani? Anaitwa Rahmani. Yeye anasema anaangalia NG'ARING'ARI, anakipenda sana kipindi cha NG'ARING'ARI, kinatufundisha sana dada, asante. Tuko pamoja mpaka mwisho. Yeye hakusema. Na kuja kwenye message nyingine anasema Dasakina shikamoo, marahaba. Anasema yeye anaitwa Asia kutoka Kimanzichana. Anasema ukinipigia nyimbo ya Miriam itakuwa pambe sana. Miriam nani? Miriam Amul itakuwa hii. Anasema itakuwa pambe sana kwa shoga yangu, itawafikia shoga zangu wote. Aya, nyingine ya mwisho kwa leo anasema naitwa Justin natokea Biharamulo. Anaitwa Justin anatokea Biharamulo, Kagera. Anasema elimu yake ni darasa la 7, mjenzi. Yeye ana kazi yake, fani yake ni ujenzi wa kuwezeka. Yeye anatafuta kazi jamani, lakini pia anajua kudance. Ngoja nitafute ya mwisho. Anasema asalamu alaikum Dasakina, anamwambia walaikum salam, amjambo. Anasema kwa kweli nimependa kipindi cha NG'ARING'ARI, hongereni sana. Namsalimia Lulu Diva. Anasema japokuwa simjui ila nampenda sana, kazi njema. Yeye ameituma message kwa Lulu Diva kwa leo. Kwenye message inaishia hapo, na wewe kwako wiki ijayo inshallah basi tutaifikia.
Nari nari.